Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Mwanadada Hamisa Mobetto bana aliweza kwenda Kenya kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, watu wasiojiweza, watu ambao wana mahitaji maalum. Hamisa Mobetto ameweza kwenda kule kama miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wahamasishaji kwenye swala hilo la kuweza kuchangia watu wasiojiweza. So kwa kipindi cha nyuma aliweza kutangaza kwamba atakuwa Kenya na akatangaza jamani, watu muweze kutuma pesa kwa ajili ya kuwasaidia, lakini ikawa postponed. Akatangaza kwamba jamani, imeahirishwa ile shughuli ambayo itakuwa niende Kenya kwa ajili ya kufanya hiki na hiki, kwa hiyo haitakuwepo tena. Na akaja tena baadaye akaja, ilikuwa tarehe 7 Januari alikuja akaposti na kusema kwamba watu wangu wa Kenya, really I miss you. Asema nitarudi tarehe 15 Januari kushirikiana na Bisaida Foundation kuhakikisha watoto yatima wa Kayole Kenya wanakwenda shule. Nitakuwepo kwenye fundraising event itakayofanyika tarehe 15 Januari, Bills Gate Shujaa Mall Kayole. Karibuni sana. Kwa wale mlio mbali mnaweza kufikisha mchango wako kwa kutuma kupitia namba hii. Akawa ametoa pia namba yake. Kwa hiyo siku ya jana sasa akawa mwanadada Hamisa Mobetto ameondoka, ameelekea Kenya kwa ajili ya kufanya hicho kitu ambacho alikuwa ameahidi kipindi cha nyuma, tarehe 15, leo ni tarehe 15 ambayo ndio siku yenyewe ya event ambayo tarehe 15 inafanyika hicho kitu. Mwanadada Hamisa Mobetto bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hizo safi kabisa kama imependeza, mrembo mwenye shape lake kama rote, upaja kama wote. Mwanamke huyu ni mzuri jamani, tuache utani. Huyu mwanamke yuko vizuri sana. Alafu akaja akasema kwamba Nairobi Kenya, tayari nimeshaingia. Nairobi Kenya tayari nimeshaingia. Alafu akaja hapa tunaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba kipenzi chetu tunakaribisha sana. Wasema kwamba mambo ni moto, umependeza sana. Wasema huku kwetu kuna baridi, mama karibu na uje na sweta. Anasema kwamba uje unikumbatie. Huyu anaitwa Mimarito na Hamisa Mobetto anamwambia huku kwetu kuna baridi mama, la njoo na sweta, lakini Hamisa akamwambia kwamba njoo nikumbatie. Ai, nafasi ningepata mimi wa kiume ingekuwa raha sana. Sema tu amemwambia wa kike kwamba njoo nikumbatie, lakini mimi angenipa nafasi ya kwenda kumkumbatia Hamisa, yani kabla hajamaliza kuandika maneno njoo nikumbatie, nishafika kwake alipo. Sasa kwamba njoo nikukumbatie dada. Huyu anasema kwamba du, naomba nije mimi badala yake. Anasema kwamba Hamisa Mobetto wataka mimba eh? Wanasema kwamba aki kweli, eti City Hopper. Wanasema kwamba peace kali sana we mwanamke. Wanasema kwamba I pray Kenya cameras are clear in and they will show. Wanasema kwamba tuna imani kabisa picha zetu au kamera zetu za Kenya ziko vizuri zaidi na tutapata picha halisi ya Hamisa Mobetto kama ilivyokuwa Rayvanny. Na nakumbuka kipindi cha nyuma Rayvanny alifika Kenya wamempiga picha, zile picha zikaonekana ziko ovyo kabisa, yani picha mbaya. Kwa sababu kwamba hiyo ndo sura halisi ya msanii Rayvanny. Kwa hiyo nasema kwamba Hamisa pia usijifanye kwamba wewe ni mrembo. Ukifika huko kwetu tutatumia kamera zetu ambazo tunazijua sisi na tutajua wewe ni wa aina gani, wewe una uzuri gani. Unasema kwamba nina hamu jamani, okay. Wanasema kwamba njoo ufurahie dada. Wanasema kwamba my pretty baby girl, nakupenda sana, karibu Kenya. Wanasema kwamba natural beauty. Wanasema kwamba hivi huwa uko na miaka mingapi dada? Hivi huwa uko na miaka mingapi dada? Na miaka 27, 28. Wanasema kwamba da, yani umekaa kinani kabisa. Unavutia we mwanamke, ni hatari. Wanasema kwamba so cute jamani, da, I say mambo ni moto. Wanasema kwamba I'm in love with you. Nakupenda sana we dada, nakupenda mno. Wanasema baby boy. Wanasema Mobero, sema kwamba uko vizuri dada, una rangi nzuri, una kila kitu. Yaani kifupi umetimia sana we mwanamke. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa kwa uzuri na roho nzuri pia. Tunakupenda sana. Unasema kwamba Mobero, unasema kwamba baby boy, sema kwamba jamani Hamisa ni kazuri, tuacheni utani. Hamisa ni mzuri. Yeah. Of course Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni utani. Hata mimi narudia. Hamisa ni mwanamke ambaye kabarikiwa. Mwanamke ambaye ana shape, ana rangi, ni mzuri, yani ni mzuri, katimia kila sehemu. Sema tu hatujui baadhi ya vitu, unajua tunaweza kusifia kwamba ule muonekano wa nje, lakini kwa ndani hatujui upoje. Tabia zake, matendo yake, sisi tunampenda kwa nje, lakini matendo yake in general yapoje?
Inakuwa ni kazi kuyajua hayo. Wanasema kwamba anakupenda we dada, nijibu basi leo ni vimbe. Wanasema ka ugonjwa changu kabisa hiki. Wanasema sasa who is going to kill the red carpet kwenye BSS final leo? Okay, wanasema kwamba African Beauty. Wanasema kwamba basi hapo unaona raha kutuonyesha mapaja yako sio? Si ujistiri sisi jistiri basi sisi hatuli mapaja yako. Wanasema kwamba watu wana wanawake wazuri jamani. Wanasema karembo kweli kazuri sana. Nguo imekaa poa, imekaa mahala pake. Wanasema kwamba uwi we mwanamke ni mzuri jamani. Mpenzi wangu nakupenda sana, karibu Kenya. Wasema karibu Kenya, Hamisa wetu. Wasema kwamba please receive our superstars. Wasema beautiful. Wasema kwamba please receive our superstar, okay. Wasema bado anajiwazia tu hivyo, okay. Matangazo. Wasema kwamba dada Hamisa, najua umeshaacha na yule bwege. Sasa tafuta zezeta mwingine umchune, maana kuna wanaume wengine ni walemavu wa fikra, wanahitaji tiba na dawa yao ni watu kama wewe. Tafuta mwanaume mwingine umchune, watakubali tu mwaka huu. Wewe mwaka 2022 jamani. Na wasema kwamba welcome Kenya, wasema kwamba karibu sana dada. Wasema kwamba aha, karibu Kenya darling. Wasema kwamba siku hizi maadili hakuna kabisa. Wasema ukivaa vibukta husimamagi kwa nini? Wasema kwamba ila huyu ni mshenzi kweli. Huyu mwanamke ni mshenzi, sio poa. Ila acha tuende naye tu taratibu. Sema kwamba we mwanamke wewe utatukuja kutuua. Wanasema kwamba wow, I can't wait to see you my beautiful. Wanasema kwamba uko poa but kwa picha yangu bado hujafika. Wanasema welcome baby. Wanasema kwamba kuna muda nawaza inakuwaje mpaka mtu anakuacha mwanamke mzuri kama wewe. Au wanaume jamani mnataka nini kingine hasa? Wanasema kwamba demu wake Jux, wanasema kwamba handbag nzuri kwa shilingi 15,000, okay? Ito demu wake Jux kwa sababu tukavaa African Boy, alafu jana aliweza kuonekana zile videos akiwa kwa duka la Jux, sio mwanamke wake jamani. Wanasema let's meet and Shujaa at Shujaa Mo. Wanasema kwamba unajikuta nani wewe mwanamke? Unajikuta nani wewe mwanamke wewe? Wanasema sina cha kusema kwako Hamisa, nakupenda tu ndo ninachojua. Wanasema upokee simu zangu, lakini kuna watu mwisho wa dunia hautowahusu. Okay? Wanasema upokee simu lakini dada, tatizo ni nini? Wanasema kwamba jamani Hamisa ni mrembo, tuacheni utani. Hamisa kaua sana. Yaani mwanamke kabarikiwa na kila sifa za kuwa mwanamke mzuri. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, asijui una maoni gani? Weka comment yako chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo zinapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Tukutane baadaye.